Mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir amewataka viongozi wa majimbo mengine kutokuwatenga watu wenye mahitaji maalum katika majimbo yao, kwani ni watu wanaohitaji kulindwa na kupata huduma stahiki kama wananchi wengine. Mheshimiwa Ameir amesema hayo wakati wa kumaliza shughuli ya kufutarisha aliyoiandaa kwa ajili ya watoto yatima, watu wasiojiweza, wazee pamoja na walemavu walio katika jimbo la Mwanakwerekwe iliyofanyika huko katika ukumbi wa Sako Sifuoni mjini Unguja.
Tunakaa pamoja kwa sababu kwetu sisi wao ni sehemu ya watu maalum katika taifa letu, na hasa sisi wanasiasa tunaona umuhimu wao hususan katika kipindi kile ambacho kunakuja chaguzi zile, wanapiga kura katika mazingira magumu, lakini kwa uzalendo wao na kwa utu wao na kukiipenda nchi yao, basi wanakuwa wanashiriki ipasavyo na wao. Kwa hiyo tumeona isiwe kila mara tu tunaitana watu wa kawaida na tukawasahau hawa, wakati nao ni sehemu muhimu. Kwa hiyo dhamira ni wao hasa, lakini hatuwezi tukawaacha wao peke yao. Kwa hiyo tunakusanyana sote, tunakuwa kwa pamoja. Lengo ni kuwa faraja yao ni yetu, furaha yao ni furaha yetu, na dhima yao ni dhima yetu kwa ujumla.
Hata hivyo, amesema katika kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata haki sawa katika jimbo lake, tayari ameshaanza kuinua vipaji vyao ikiwemo kuwasomesha katika chuo cha elimu amali ambacho kipo katika jimbo hilo la Mwanakwerekwe.
Tuna programu maalum ya kuweza kuwasaidia hususan katika masuala ya wengine wana vipaji fulani, ni kuviendeleza vile vipaji vyao, na tumeshaanza kwa sababu tayari tumefungua kituo cha mafunzo ya amali pale katika jimbo letu, vijana wapo wanashona na vitu vingine, lakini sasa tuna inclusive party ya hii watu wenye ulemavu nao wataingia karibuni kwa ajili ya kuendeleza vile vipaji vyao na wengine kuanza taaluma mbalimbali ambazo zitawasaidia katika maisha yao.
Naye diwani wa wadi ya Ijitimai Mheshimiwa Asha Hassan Juma amemshukuru Mheshimiwa mwakilishi kwa kuona umuhimu wa kuendeleza jambo hilo la kuwakutanisha watu wenye mahitaji maalum kila ifikapo mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Mwakilishi kwa suala zuri ambalo analolifanya kila mwaka, ni suala la kufutarisha. Kuna watu tofauti, kuna walemavu wa masikio, walemavu wa miguu, yani kuna wajane, watu tofauti ambao wanafutarisha. Na huu ni mwendelezo kwa kweli, haikuwa ni leo tu, kaanza zamani. Kwa hivyo sasa hivi anaendeleza tu hili zoezi la kufutarisha. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa kweli, kwa sababu huko tunakotoka nyuma hayakuwahi kufanyika mambo kama haya. Hayakufanyika hata siku moja mambo kama haya. Kwa yeye mwenzetu kaweza kuibua swala kama hili, ni swala zuri sana.
Nao wananchi waliojitokeza katika shughuli hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza niseme namshukuru kwa iftari ya leo, na Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri, amuondoshee kila la shari, na yote aliyokusudia yafanikishe.
Nje ya hili mnadhani viongozi wenu wakufanyieni nini ili muone pia mmejaliwa?
Mimi nahisi wasiache kutuunga mkono kwa kila jambo lolote tunalokusudia si wenyewe.
Unaambia
Tunashukuru la kwanza, kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu awajalie waliokuwa ambayo wamekuja, wajalie ambao waliokuja hapa kwa mwakilishi wetu akatukumbuka, sio kuna yatima, kuna walemavu, kuna wazee, kuna wajane. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awajalie. Mwakilishi wetu huyu anatujali, mwaka ule alitujali na mwaka huu pia akatujali. Asante, tunashukuru. Awajalie na wengine, awape moyo wa imani hivyo hivyo.